Idadi ya wanawake za duniani imekuwa ikiongezeka siku mpaka siku kutokana na wanawake wengi kuanza kutumia dawa za kuzuia mimba. Katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia madhara ya dawa za kuzuia mimba kwa wanawake wengi duniani na jinsi gani yanavyoathiri miili zao kwa ujumla. Hivyo basi, fuatana nami kuanzia mwanzo wa video hii mpaka mwisho ili uweze kufahamu kila kitu kinachohusiana na madhara ya dawa za kuzuia mimba. Tuanze kuangalia aina za dawa za kuzuia mimba. Dawa za kuzuia mimba zipo maarufu ni kama tatu. Ya kwanza ni vidonge, ya pili sindano na ya tatu ni vijiti. Njia hizi zimekuwa zikitumiwa na wanawake wengi sana duniani, hivyo basi zinawasababishia madhara mbalimbali. Tuanze kuangalia njia moja baada ya nyingine. Tukiangalia vidonge, vidonge hivi ni vidonge ambavyo viko katika fomu ya vidonge ambavyo mwanamke anapoenda hospitali anapewa. Mwanamke akipewa vidonge hivi huwa anavinywa na vinazuia mimba kwa muda fulani, miezi mitatu, miezi minne, miezi mitano, yes. Hivyo ni vidonge. Na vidonge hivi vinapofika ndani ya mwili vinakwenda kuharibu mfumo wa homoni, ambao mfumo huu wa homoni ndio huwa unahusika na utengenezaji wa mimba kwa mwanamke. Katika kuvuruga mfumo huu wa homoni, huwa mwanamke anaweza kupata madhara mbalimbali au kuwa na muonekano tofauti tofauti kutokana na unywaji wa vidonge hivi. Kuna baadhi ya wanawake anaweza kunywa vidonge akawa mwembamba akakonda sana. Baadhi ya wanawake anaweza kunywa vidonge akawa mnene sana. Baadhi ya wanawake anaweza kunywa vidonge akawa mweusi akapauka. Baadhi ya wanawake wanaweza kunywa vidonge wakawa weupe wakang'aa. Hivyo basi madhara ya vidonge hivi yanatofautiana kutoka mwanamke mmoja na mwingine. Hivyo basi mwenzako anaweza kupata madhara fulani kutokana na vidonge, na wewe usiogope vidonge au usizani utapata madhara yale. Ukinywa vidonge unaweza kupata madhara mengine. Pia vidonge baadhi ya watu huwasababishia watu wasizae kabisa kutokana nini na mwanamke mwenyewe. Ya aina ya pili ya dawa za kuzuia mimba ni sindano. Sindano hii ni dawa ya kuzuia mimba ambayo iko katika mfumo wa maji ambapo mtu anachomwa sindano. Sindano ile inapoingia ndani ya mwili kama kawaida huwa zinakwenda kuvuruga mifumo za homoni na yenyewe pia ambazo zinamfanya mwanamke anashindwa kushika mimba kwa kipindi fulani. Kama kawaida mwanamke anapotumia sindano huwa pia na penyewe anapata madhara mbalimbali. Kuna wengine huwa wananenepa, wengine huwa wanatoka hadi vitambi, wengine wanakuwa weusi, wengine wanakuwa weupe, wengine wanapendeza, wengine wanaharibika. Na pia haya mambo yote yanatofautiana kutoka mwanamke mmoja hadi mwingine. Mwanamke mnaweza kunywa sawa vidonge, sindano, mnaweza kuchoma sindano sawa, lakini mmoja akakonda, mwingine akanenepa, mwingine anaweza kupauka, mwingine akang'aa, ya kutokana na hali ya damu. Tuseme kwamba binadamu mmoja na mwingine wanatofautiana kutokana na zile damu zao, ambapo kuna damu kuna kitu kinaitwa rhesus factor au genetic material mbalimbali ambayo yanatofautisha kutoka mtu mmoja na mwingine. Kwa hiyo unaweza kuchoma sindano ukapata madhara hai, mwingine akachoma sindano akapata madhara hai. Hiyo ni njia ya pili ambayo ni sindano. Njia ya tatu ni vijiti. Vijiti hiki ni kijiti ambacho huwa kinapachikwa chini ya ngozi ya ndani ya mwanamke. Kijiti hiki huwa kinatoa kemikali ambazo huwa zinasafiri mwili mzima kwenda kuharibu mfumo wa homoni pia wa mwanamke. Hizi njia zote hizi huwa zinahusika na kwenda kupambana na mfumo wa homoni wa mwanamke, ambao mfumo wa homoni huwa ndio unahusika na kuzalisha na kutengeneza mimba kwa mwanamke. Hivyo basi mwanamke anapoweka kijiti katika ngozi yake huwa kinatoa kemikali ambayo inakwenda kuharibu mifumo mbalimbali za homoni, hivyo mwanamke kushindwa kupata mimba. Na pia kijiti huwa kina muda wake, na penyewe tena vipo vya mwezi mmoja, vipo miezi miwili, vipo zinaendelea mitatu, mitano hivi ya kuendelea, yes. Hivyo ni vijiti. Na pia madhara ya vijiti yanatofautiana kutoka mtu mmoja na mwingine. Kuna wengine pia wanaweza kunenepa, wengine wanaweza kukonda, wengine wanaweza kunawili kutoa na vijiti pia tu hivi. Pia hizi njia zote tatu, vidonge, sindano na vijiti, huwa vinaweza kumkubali mtu mmoja na vikamkataa mtu fulani. Ndio wengine wanasikia mimi naweka kijiti, wengine mimi naweka sindano, wengine naweka nesi, kutokana na mwili wake ulivyo. Akiweka sindano au akichoma vidonge, akinywa vidonge anajikuta amenenepa sana mpitiliza, au akichoma sindano anajikuta anakonda, ila akiweka kijiti anakuwa kawaida. Hivyo basi kama unatumia njia hizi, hakikisha unatumia njia ambayo itakufaa. Dawa hizi za kuzuia mimba hutumika na wanawake wengi sana duniani kwa niaba ya kupanga uzazi lakini huwasababishia madhara mbalimbali kama tunaoenda kuangalia hapa chini. Baadhi ya madhara ya dawa hizi za kuzuia mimba ni kama yafuatayo. Madhara namba moja ni hedhi kubadilika badilika. Yes. Tunafahamu kwamba dawa hizi za kuzuia mimba huwa zinakwenda kuharibu mfumo wa homoni. Zinapoharibu mfumo wa homoni, na tunafahamu kwamba homoni ndio inahusika na kutengeneza hedhi, mzunguko wa hedhi. Zinapovurugika vurugika pale, atajikuta mwanamke anaanza kupata hedhi zenye mabadiliko makubwa. Mwingine ataweza kupata hedhi za kuchelewa ambao wanaziita late menstruation, wengine watapata hedhi za kuwahi, wengine kwa mwezi mmoja watapata hedhi mara mbili, wengine kwa mwezi mmoja watapata hadi mara tatu, wengine watapata hedhi jumla, yani kila siku hedhi. Hayo ni ndio mabadiliko, hayo ni madhara namba moja ya nini? Ya dawa za kuzuia mimba. Atajikuta mwanamke yani yeye yuko hedhi mara kwa mara kutokana na zinaingia ndani ya mwili, zinabadilisha mfumo wa homoni, homoni zinakuwa ovyo ovyo muda wote, zina homoni zinahisi yuko hedhi hedhi, kwa hiyo unakuta zinatengeneza hali ya hedhi jumla. Hivyo mwanamke anapopata matatizo kama haya anajikuta anakosa kujiamini na kukosa raha kabisa katika maisha. Madhara namba mbili ni mwanamke kushindwa kuzaa kabisa. Dawa hizi za kuzuia mimba zinapoingia ndani ya mwili wa mwanamke huwa zinakwenda kuharibu mfumo wa homoni. Hususani kuna baadhi ya dawa ambazo zikiingia ndani ya mfuko, ndani ya mwili wa mwanamke huwa zinakwenda kuharibu zile homoni ambazo zinahusika na kukomaza mayai ambayo inaitwa luteinizing hormone. Luteinizing hormone. Luteinizing hormone hii inapokwenda kuathiriwa au inaenda kufyekwa kabisa, inashindwa kuzalishwa ndani ya mwili. Hali hii huwa inaendelea hata pale mwanamke akiacha kunywa vidonge au acha kutumia vijiti, anajikuta ile luteinizing hormone haizalishwi kabisa, na hali ile hata akiacha kutumia vidonge anajikuta tayari mwili wake hauwezi kukomaza mayai tena na kumfanya kushindwa kuzaa kabisa. Au hizi homoni pia, kuna zile homoni ambazo zinahusika na kutengeneza mimba na kutunza mimba, kwa mfano progesterone na estrogen hormone. Homoni hizi pia zinapokwenda zinauawa au zinavurugwa vurugwa husababisha kuwa mvurugiko mkubwa hata kipindi cha mimba, kushindwa kulea mtoto vizuri ndani ya tumbo, na mtoto akuwa anabebwa inakuwa anatoka, ikibebwa kisha kipindi fulani mimba inatoka kwa sababu homoni zimevurugwa. Na hayo ni madhara namba mbili. Madhara namba tatu ni mimba kuharibika. Kama nilivyosema kwamba unapovuruga mfumo wa homoni unaweza kusababisha mimba kuwa zinaharibika. Kila mwanamke anapobeba mimba inaharibika, kwa sababu mimba inakuwa inapofika sehemu fulani, homoni zinashindwa kutengeneza mazingira sahihi ya ukuaji wa ile mimba. Hivyo basi mimba inapofika kipindi fulani inatoka, inapokuwa inafika kipindi fulani inatoka, kwa sababu homoni ziko katika mvurugo mkubwa. Madhara nyingine ni kuingia hedhi kila siku. Kama nilivyosema kwamba kuingia hedhi kila siku, hii hapa inasababishwa na mvurugiko wa homoni. Tunafahamu kwamba homoni zinapovurugika humfanya mwanamke aweze kuingia hedhi mara kwa mara. Hivyo basi kuna baadhi ya wanawake mpaka sasa hivi tunavyoongea wanaingia hedhi kila siku kutokana na matumizi ya dawa hizi za kuzuia mimba. Zimewafanya homoni, zimevuruga mfumo wa homoni mzima na kufanya sasa waanze kuingia hedhi kila mara. Na hayo ndiyo madhara ya matumizi ya kuzuia mimba. Hivyo basi inashauriwa kwamba kama unahitaji kuweza kuzuia mimba ni heri kutumia njia mbadala za kuzuia mimba ambazo zenyewe zina madhara kidogo. Kwa mfano, njia ya kwanza ni kondom. Kondom ni njia sahihi kabisa ambayo yenyewe haina madhara katika mwili wa mwanamke wala mwanaume. Kazi ya kondom yenyewe inazuia tu mbegu za kiume zisiingie kwenye mfuko wa uzazi na kutunga mimba, basi haina madhara zaidi ya hayo. Hivyo basi wataalamu wanashauri kutumia njia hizi ambazo ni salama kimwili, kwa sababu unaweza kukinga au kuzuia mimba isiingie, lakini ukatengeneza tatizo kubwa ambayo ni bora hata mimba ingeingia. Na kama ni mgeni katika channel yetu, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo yaliyoandikwa subscribe, pia gusa kengele itakayotokea. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Asante.